Mitaa ya kati hapa nakutana na mashabiki wengi hapa kati ya Simba na Yanga. Kijana, unaitwa nani?
Naitwa Samuel Guma maarufu Samboi, natokea Kayanga hapa.
Uko maeneo haya eh?
Haya haya hapa mjini.
Nasikia wewe mpenzi wa Simba sana, mshabiki wa Simba.
Sana sana, tofauti na unavyofikiria wewe.
Kwa nini sio ya Yanga?
Yanga kwanza kabisa mimi nawakataa.
Sawa.
Isitoshe Yanga kiwango chao walichonacho hakiniridhishi, ndio maana niliamua niwe Simba.
Okay, ligi kuu hii Tanzania bara unaionaje kwa msimu huu?
Kwanza kwa msimu huu kimsimamo mpaka sasa hivi tulivyofika, nikiangalia tumebakiza viporo vitatu na tuna mechi 10 mbele yetu. Isitoshe mwana Yanga hana kiporo chochote na ana mechi 7 mbele yake. Unasikia? Kwa hiyo mimi naona ubingwa tayari nimeuchukua. Ubingwa wa Simba msimu huu.
Kwa hiyo nahisi kwamba Yanga haiwezi kuchukua ubingwa kwa ligi kuu Tanzania bara.
Ni ndoto kwao, ni ndoto kwao.
Kwa nini?
Isitoshe mimi nilivyokuwa hapa nilihitaji niwe na mshabiki wa Yanga ili tubishane kwa hoja hapa hapa.
Hebu yuko wapi mshtue wewe mshabiki wako?
Yupo mshikaji nabishana naye hapa, huyo hapa.
Yuko wapi? Oh, unaitwa nani kijana?
Mimi naitwa Ndakingeni mwana Yanga yani.
Kumbe unashabikia Yanga.
Sana.
Kwa nini Yanga? Kwa nini usiipende Azam au Simba?
Simba mimi siwezi. Kwanza Simba hainaga mpira.
Hainaga mpira.
Labda
Kwa hiyo unahisi ni utachukua ubingwa wa mwaka huu?
lazima ubingwa uchukuliwe. Make wao ukiona sawa wanatuzidi nanili alama.
Sawa.
Wako 40 na ngapi, wako 50 na ngapi, 50 61, sisi tuna 58. Umeona, lakini ubingwa upo.
Una uhakika utachukua ubingwa?
Sure kabisa.
Mwana Yanga kwanza mpaka sasa hivi mwana Yanga ana pointi 57 hapa alipo.
Mpinzani wako huyo anasemaje? Ana pointi 50.
58 moja, acha kujiongezea bana. Una 57 na 61.
Okay, sawa.
Unasikia? Isitoshe ubingwa wewe kwako ni ndoto mpaka leo inanishaga kwambia tangia mapema.
Mimi
Unasikia? Unasikia mtangazaji?
Nasikia.
Huyu hapa ana pointi 57 mpaka sasa hivi na amebakiza mechi 7 mkononi. Wewe kama mtangazaji kwanza, hata Watanzania wanaotuangalia hapa wanamshangaa kwanza jamaa.
Mimi nahisi siku zote mpira unadunda, maana nyinyi mpo kileleni mpaka sasa, lakini bado mna viporo vingapi kwa Yanga?
Nataka nimkosoe.
Sawa.
Amebakiza viporo vingapi?
Viwili.
Viwili, sio vitatu. Lakini nataka kumhakikishia, unasikia?
Viwili. Sawa sawa.
Ubingwa lazima uende Jangwani.
Uende Jangwani.
Lazima, unasikia?
Kwanza mimi najikubali kwa sababu gani? Mpaka sasa hivi kimsimamo nilipo najikubali. Isitoshe Simba kama Simba, hata yeye huyo anajua. Huwa tukifikaga pembeni ananiambiaga kwamba Simba bana nakubali toka moyoni, sema naogopa kusema kwa watu.
Mimi
Unasikia?
sikatai kwamba Simba sasa hivi, ndugu mtangazaji,
Ananiambiaga huyo hapa.
Sawa, nakusikiliza.
unasikia? Mimi Simba sasa hivi namkubali kwa sababu ametuhakikisha kia bingwa, umeona anafanya vizuri, amekuja ligi kuu baka tubaka akachukua nani, akaja kanda ya Ziwa akachukua pointi 9 zote, akaenda kwa Mkapa jana juzi akafunga, lakini haina shida, mpira ni dakika 90 wanazosema, unasikia?
Eh bwana, juzi juzi hapa hivi mimi mwenyewe unasikia nilichukua kombe la Super Cup Simba, unasikia?
Ila
Nilichukua kombe hadi finali. Kila bingwa nimemaliza kila bingwa, naongoza kwa pointi cha kwanza, naongoza kwa kutofungwa magoli mengi, unasikia?
sawa sawa.
Unasikia? Na nimemaliza nikiwa namba 1. Unasikia? Mpaka sasa hivi naenda kukutana na timu kubwa kule robo finali.
Ndugu mwandishi, nataka nimkosoe mpinzani wangu.
Kwa hiyo ligi kuu sio kitu cha kunishangaza sana.
Kosoe, mkosoe.
Unasikia? Mimi nilienda Mapinduzi Cup, tulikuwa tunashiriki timu nyingi, umeona?
Kwa nyingi.
Mimi nikachukua ubingwa wa Mapinduzi Cup. Alivyotoka Mapinduzi Cup akaja Dar es Salaam kaanzisha kikombe chake cha Binika cha kahawa, umeona?
Sawa. Sawa.
Ndo anakiita kikombe cha nini, Super Cup. Kaita timu tatu, umeona?
Super Cup, ilikuwa Super Cup.
Timu tatu, wewe mwenyewe umeandaa mashindano, wewe umewalisha hoteli nini kila kitu, kachukua wewe ubingwa. Sasa unaniambiaje kwamba hicho inakuwa haina maana?
Inakuwa haina maana
Kwa hiyo unaniambiaje kwamba atachukua ubingwa?
Isitoshe ni timu nilizoziita ndugu ni timu kubwa. Ukija kuangalia vizuri TP Mazembe ni timu kubwa, Al Hilal ni timu kubwa. Kwa hiyo unavyoniambia kwamba nimechukua kombe kiurahisi rahisi.
Kama angekuwa na uwezo, kwa nini hajamuita Al Ahly? Umeona, ya Misri? Kwa nini hajamuita Hilali ya Misri na nini Sudani kule?
Al Hilal nilimuita,
Umeona?
au Mamelodi.
Au Mamelodi Sundowns wale umeona?
nilishiriki naye. Al Hilal nilimuita, TP Mazembe nilimuita.
Sawa. Naomba basi, naona tuachane na hayo, tuangalie mechi ya tarehe 8 itakuwaje hiyo mechi ya Simba na Yanga.
Al Hilal nilishiriki naye. Kwanza kumtangulia huyu dabi kama dabi, mimi ninachokijua tarehe 8 kwanza analala. Na halali kwa goli moja tu, atalala kwa goli 3 huyu.
Sawa.
Unamsikia
Unasikia? Natakiwa nichukue ubingwa ligi kuu na nichukue ubingwa kwa Yanga.
mimi na inarudia historia ile ile, tarehe 8 anakula kimoja kile. Umeona? Mimi huyu huyu unamuona mtani wangu Simba anamjuaga Yanga.
Sawa.
Nitafuta tukimaliza na Subirini kwanza kitu kimoja.
Wewe unavyohisi kuna mchezaji gani tishio ambaye ataadhibu Simba?
Tulia. Sijakuelewa ndugu.
Kuna mchezaji gani ambaye atamwadhibu Simba? Yaani ukaona kwamba huyu atakuja kumwadhibu Simba.
Kwanza mimi namkubali Kalinyo, mwingine Tizo Ntibazonkiza. Umeona? Saido Ntibazonkiza. Atakayefunga goli Ila tarehe 8 ataikuwa ni Saido Ntibazonkiza. Nitafute ndugu mwandishi.
Fresh fresh.
Haina no.
Geukia upande huu hapa wa Simba. Wewe ni mchezaji gani ambao unamkubali kwamba atamwadhibu Yanga siku hii?
Asilimia kubwa Simba haitambiriki. Unasikia? Onyango anakufunga kama Onyango alivyomfunga msimu huu raundi ya kwanza, mpaka msimu huu uwezo wa kumfunga nao.